Shalom, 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 watoto wa Mungu. Imekuwa siku njema sana, Mungu ametuwezesha. Maandiko inasema tufurahie katika Bwana, maana ni yeye anakamilisha furaha yetu kwa mambo makuu ambayo anatenda juu ya maisha yetu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimejawa na furaha kushiriki neno la Bwana, maana najua Mungu ako na jambo kwa ajili ya maisha yako. Leo ningependa niongee kuhusu somo, kitu ambacho kinakosa miongoni mwetu, kitu ambacho watu hawazingatii. Kuna mambo ambayo watu wanachukulia kwa mzaha. Watu wanaishi kana kwamba Mungu hayupo. Matendo yetu inakera Mungu sana. Mazungumzo yetu, maingiliano yetu, mambo yetu yote, watu hawazingatii Mungu, nafasi ya Mungu. Wakati huu hata ukitazama mitandao ya kijamii unachafuka roho sana, maana yale ambayo yako pale ni uchafu. Maana watu hawafanyi ile kitu ambacho nazungumzia leo. Naongelea kuhusu ogopa Mungu. Watu hawaogopi Mungu, wanafanya watakalo, maana hawaogopi Mungu. Watu wanafikiria wako na masomo mpaka hawaoni umuhimu ya Mungu. Wengine wanaona wako na pesa, hawahitaji Mungu. Ndio maana tunaona Sulemani alisema kile kitu ambacho anapenda sana, matamanio ya moyo wake, Mungu ampe wastani. Mungu asimpe zaidi, akimpea zaidi hataona umuhimu ya Mungu, na Mungu akimpea kidogo ataiba na aibishe Mungu. Kwa hivyo unagundua watu wengi wanajiona kana kwamba hawahitaji Mungu. Watu wanasema ndio walianzishwa katika msingi ya kanisa, wengi wao wako na jina Kikristo, lakini ukitazama matendo yao kuna dosari mahali, kuna kitu ambacho kimepungua. Na ndio nasema leo kitu ambacho kinakosa ni kumwogopa Mungu. Watu hawaangalii Mungu ako na hisia. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hiyo ni hisia. Mungu anakasirika, hiyo ni hisia. Watu wazingatii hisia za Mungu kwa mambo ambao wanayafanya, hawazingatii hisia za Mungu. Angalia uchafu ambao iko pale katika TikTok. Mpaka wakati huu kuna ile mswada bungeni ya kupiga marufuku hiyo platform, maana ni uchafu imejaa pale. Watu hawaogopi Mungu. Taifa watu hawaogopi Mungu. Dunia watu hawaogopi Mungu. Wanaongeza hasira na hamaki kwa matendo yao. Mungu anapenda abariki watu wake. Mungu anapenda ainue watu wake. Mungu anapenda abadilishe maisha ya watu wake, lakini wanakosa kumwogopa. Tunajihisi tuna lolote tunahitaji, hatumuogopi Mungu. Angalia ufisadi ambayo iko pale, maana viongozi wanaenda pale wanachukua ile tunaita nadhiri, wanatoa ile vao, wanasema sisi hatutafanya mambo kama haya, tutalinda katiba. Na tunajua Mungu anasema nini kutokana na mtu ambaye anatoa nadhiri, lakini hawaogopi. Wanavunja zile vitu ambao walisema watatetea katiba, au ndio wa mstari wa mbele kuvunja katiba, maana hawaogopi Mungu. Wakati ambapo hatuogopi Mungu, tunasema lolote. Watu wanatembea uchi, watu wanafanya mambo zingine. Kuna mataifa mengine pale ugaibuni wanasema mtu anaenda anajibadilisha, anakuwa mnyama, anakuwa na vitu vya mnyama, maana haogopi muumba aliyemuumba. Kuna watu wanabadilisha mpaka Biblia, wanaleta mambo yao, wanabadilisha mambo ya Biblia, wanabadilisha ukweli ya Biblia, maana hawaogopi Mungu. Wengine wanabishana mpaka na Biblia, maana hawaogopi Mungu. Kuna watu wanalaghai watu kupitia Biblia, maana hawaogopi Mungu. Wakati utaogopa Mungu, kuna mambo hautaruhusu kufanya. Utajipata unafanya mambo mengine.
Wakati utaogopa Mungu atakuongoza. Ndio maana nimechagua leo niongelee kuhusu kuogopa Mungu. Kuna somo nyingi sana Bwana ameachilia, lakini nimeonelea niongelee kuogopa Mungu. Wakati familia inaogopa Mungu, Mungu ako pale. Na ndakuwa nakuonyesha vile inavyosema Biblia. Wakati mtu anaogopa Mungu, hiyo maisha inakuwa nzuri. Wakati unaogopa Mungu, maisha yako mambo inabadilika kwa familia yako. Inagharimu tu mtu mmoja ambaye anaogopa Mungu, maisha ibadilike. Inagharimu mtu mmoja tu ambaye anaogopa Mungu, familia ipone. Inagharimu mtu mmoja tu ambaye anaogopa Mungu, wokovu ingie katika hiyo jamii. Soma kitabu cha Zaburi 128 na nitakuwa nasoma tafsiri mbili. Nilikuwa naulizwa kwa nini nasoma nikinena kwa lugha ya Kimombo ya Kiswahili nasoma Biblia Kimombo. Kitu nafanyika ni kuwa kuna wakati Kiswahili natumia misamiati migumu na sitaki nikupoteze pale katikati. Kwa hivyo naongelea ile Kizungu ni rahisi, mambo mengi unayapitia, lakini kuna Kiswahili, kuna ngeli, kuna misamiati ambayo itakupoteza. Kwa hivyo ndio naonelea afadhali tuende kulingana na vile mtiririko ya neno. Zaburi 128, Biblia inasema blessed is everyone, mbarikiwa ni yoyote yule. Blessed is everyone who fear the Lord. Tafsiri ingine inasema happy are those who obey the Lord, who lives by his command. Yote ni mambo sawa. Mbarikiwa, na hapa pia inasema mwenye furaha, happy are those. Kwa hivyo ni uamuzi unafanya, ukuwe na furaha, ukuwe wa baraka, ama uandamwe na lahana. Happy are those. Kwa hivyo kuna kikundi, wale watu ambao wamefanya uamuzi. Kuna watu ambao wameamua kukuwa na utofauti, wakuwe wenye baraka kwa kizazi chao, wakuwe na wenye baraka kwa familia zao, wakuwe wenye baraka popote pale walipo, kwa ajili wamemwogopa Mungu. Happy are those. Hiyo ni kanuni ya furaha. Furaha ya kweli ni kuogopa Mungu. Baraka ya kweli ni kumwogopa Mungu. Tumeona wale mabilionea, bilionea kama top 10 ni watu ambao wamepewa talaka, wako kwa ndoa ya pili ya tatu. Inakuonyesha kuna tatizo, hakuna amani mahali pale. Tumeona watu wenye pesa lakini wanakosa usingizi. Hiyo si ukweli. Hiyo si maana. Kuna mahali mtu haogopi Mungu, anaenda anafanya njia ya mkato kupata mali na inamletea majonzi. Maana Biblia inasema happy are those who obey the Lord. Unataka furaha, furaha ni kumwogopa Mungu. Atakupa roho ya kutoshelezeka. Wakati unaogopa Mungu, hata ukuwe na kitu kidogo, unapata amani kwa hicho kitu kidogo. Hata kama ni kazi, anakupa amani kwa hiyo kazi. Hata kama ni nyumba, unakuwa na amani kwa hiyo nyumba. Saa zingine unapata mtu ako na ni kitu cha kweli, mtu ako na manyumba mingi, lakini unapata anakuja analala kwa mitaa mabanda. Iko rubani mmoja ambaye alikuwa na nyumba pale Lang'ata, lakini alikuwa analala kwa nyumba ya mabati kwa mpango wake wa kando. Hiyo inakuonyesha ako na mali, lakini huyu jamaa kuna kitu inakosa. Maana unapata huyu mtu hana furaha ya kweli, maana anafanya usherati, aogopi Mungu. Na inapata ile nyumba, ameacha ile nyumba pale, anakuja kulala kwa mitaa ya mabanda. Maana tuogopi Mungu. Ukiogopa Mungu, ile uko nacho ataifanya izae. Ukiogopa Mungu, ile bidii yako anaiongeza. Tunajua mtu kama, na ndakuwa naisoma, mtu kama Samueli, Bwana alikuwa pamoja naye, maana aliogopa Mungu.
Na akapata ushindi. Samueli ni ule mtu ambaye kwa uongozi wake watu walikuwa wanambembeleza, tunataka uzidi kutuongoza, maana huyu ni mtu ambaye aliogopa Mungu. Who lives by his commands, ule anafuata masharti za Mungu, ule ambaye anafuata kanuni za Mungu, ule ambaye anafuata itikadi za Mungu, ndiyo yule ambaye ni mbarikiwa. Angalia, watu wengi wanatamani kwenda Marekani, watu wengi wanapenda kuenda pale hizi nchi za ughaibuni, lakini unapata kuna watu katika hizo mataifa wanateseka, wengine wako homeless, wengine wanakuwa na magonjwa tofauti tofauti. Hakuna amani mahali pale. Ogopa Mungu ukuwe na amani. Tukizidi, your work will provide for your needs. Kazi yako itakutana na mahitaji yako. Kazi yako itakutana na mahitaji yako. You will be happy and prosperous. Utakuwa na furaha na utakuwa na mafanikio. Hakuna mtu aliyeabudu Mungu, hakuna mtu ambaye alifanya kazi ya Bwana na akajuta. Hakuna ule mtu aliogopa Mungu na historia yake ikakuwa mbaya. Hakuna ule mtu ambaye aliogopa Mungu na akakosa kazi. Juu Biblia inasema you will work your work. Kwa hivyo kuna pale kazi ni lazima kwa yule anayeogopa Mungu. Your work will provide for your needs. Kwa hivyo Mungu atakupa kazi ili kazi kutana na mahitaji yako. Ukienda kuomba, Mungu anabariki kazi yako, anasema atabariki kazi ya mikono yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 inaongea kuhusu tu mambo ambayo nazungumzia, kumwogopa Mungu. Kuna manufaa nyingi kwa kumwogopa Mungu. Kuna faida nyingi kwa kumwogopa Mungu, maana atakupa kazi. Amesema your work, kwa hivyo anakuhakikishia kazi yako. Iko kazi yako, iko kazi ambayo iko kwa anwani ya jina lako, iko kazi ambayo inakufaa, iko kazi ambaye Bwana ako tu pale amekuwekea, lakini wewe unakataa kumwogopa Mungu. Ndio maana njia zako zinazidi kujifunga. Fear of God. Your work will provide for your need. Na napenda hii tafsiri, My Pocket Bible inasema, when you eat the labor of your hands, you will be happy and it shall be well with you. Wakati ambapo unamwogopa Bwana, mambo yote itakuwa wema kwako. Mambo yote, kazi yako itakuwa bora. Chochote ufanyacho itakuwa kwema kwako, maana unaogopa Mungu. Na hii ni kitu ambacho kimeshuhudiwa na mtumishi wa Mungu Isaia. Anasema kwa yule ambaye ni mwenye haki itakuwa kwema kwake na atakula matunda kazi yake. Hautakuwa kama wana wa Israeli wakati walienda pale kumwasi Mungu, walikuwa wanapanda, wakati mazao imekuwa, wale Amalekites wanakuja wanapora. Kuna watu unapata mtu anajenga nyumba, alafu hii nyumba kuna tatizo, haina wateja, huyu mtu hakuna wakazi pale, ama unapata maji taka imejaza ploti nzima. Hiyo si baraka ya Bwana. Mungu akikupa uwezo, anataka ujenge nyumba na ikuwe na wakazi. Hiyo ndo baraka ya Bwana. Nimeona ghorofa kubwa haina watu. Hiyo ni kazi ijabarikiwa. Hiyo ni kazi ambaye mkono ya Bwana iko pale. Ndio maana Biblia inatuambia your work, hallelujah, you shall be happy and it shall be well with you. Kila kitu itakuwa kwema kwako, maana kuogopa Mungu, yote itakuwa kwema kwako. Utakuwa na amani na it shall be well with you. Kumwogopa Bwana, kumwogopa Bwana itakupa chochote unatafuta. Kumwogopa Bwana ilimpa mtumishi wa Mungu Sulemani hekima. Kumwogopa Bwana Itakupa mambo mengi. Kumwogopa Bwana ilipandisha Yosefu daraja kutoka mtu wa kawaida hadi kukaa pale mahali pakuu ndani ya ikulu, maana aliogopa Bwana. Mbona wewe unaenda na mfumo, unafuata mfumo, unaenda na upepo. Upepo ikifanya hivi pia unaenda hivyo. Watu wakiongea mambo haya pia hayo ndo mazungumzo yako. Watu wakiona filamu za ngono pia pale unaona. Mbona unafuata hiyo mkondo? Watu wakivaa hivi, unajua nilikuwa naona, na si mara moja, ni mara kadhaa. Unajua Jumamosi nyingi, mara nyingi niko nje. Kuna wakati nilikuwa na kipindi kwa redio kila Jumamosi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hiyo wakati mara nyingi sana nakutana na mabinti ambao wanaenda pale kwa kwaya. Kuna wengine mavazi yao ni mavazi hawezi kuvaa siku ya Jumapili. Mavazi imewabana, inachora kila bidhaa pale. Wanaenda pale kanisani. Wengine wanajipiga selfie, mavazi ma skin tight. Wamevaa zingine zinaonyesha malapulapu. Na kitabu cha Titus, ama nafikiria ni Timotheo, anasema mavazi yetu isiangushe mtu. Wakati pale unavaa, ogopa Mungu. Kuna mabinti wadogo kwa mitandao wanakatika na wanatoa manguo zao. Unashindwa hao watoto wana msingi gani? Hawaogopi Mungu. Hawaogopi Mungu. Siku hizi unapata mtu unaleta crusade, vijana wanajitokeza, wanasitisha crusade, wanasema tupe ya uwanja, tupe ya macho, maana hawaogopi Mungu. Na vijana, angalia hatima yao, angalia hatima yao. Ati vijana wanasimamisha crusade, wanasema usipotupea macho hakuna kitu inaendelea hapa, maana hawaogopi Mungu, hawajui habari njema imekuja. Bwana ndiye ameachilia neno lake, alafu we kijana pale unasitisha crusade, maana uogopi Mungu. Haitakuwa kwema kwako, haitakuwa kwema kwako. Ogopa Mungu, ogopa Mungu. Mungu amekupa uwezo ya kuwa mbunifu. Unaandika filamu, badala uandike filamu nzuri, unaandika filamu za ngono ama za mashoga, maana uogopi Mungu na unataka ikuwe kwema kwako. Wewe ni msanii, umepewa sauti nyororo, unaimba vyema sana. Ulianza kuimba nyimbo za Injili, alafu wakati huu ile ujana ikakupotosha, unaimba hizi nyimbo za maana uogopi Mungu, unafanya vibaya, unafanya vitu ambavyo vinaibisha hata Mungu, maana hauogopi Mungu. Ukiogopa Mungu, hata mistari unaandika ni mistari ambayo inapea Mungu sifa. Ukiogopa Mungu, hata maandishi yako unaandika mambo mazuri. Ukiogopa Mungu, kuna vitu hauwezi kufanya, huwezi kusengenya wenzako, huwezi kwenda pale utilie wenzako fitina, maana unaogopa Mungu. Yosefu ingekuwa rahisi sana kulala na mke wa Uria, mke wa Potifa, vile vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi wanatafuta hao wamama, wale wamama wa pesa. Vijana wanatafuta kwa mitandao, vijana wanatafuta kwa mikahawa, vijana wanatafuta kila mahali, wanatafuta wamama. Hawaogopi Mungu. Ukiogopa Mungu atakupa amani. Ukiogopa Mungu atakupea mumama, atakupea mubaba, atakupea yule the wife of your youth. Hiyo ndio mpangilio wa Bwana. Unakuwa na mke wa ujana wako. Sasa we uko na ajuza pale, mnapelekana wapi? Amemaliza shughuli ya kuzaa na mnaenda pale mnatuonyesha vile mko na mahaba. Ogopa Mungu. Na ndakuwa na kuonyesha mambo haya. Kuogopa Mungu. Usijifanye ati unaimba nyimbo za Injili. Sasa unaweza kufanya chochote utakalo. Ogopa Mungu. Ayubu alikuwa tajiri kwa wakati wake. Ayubu ndiye alikuwa tajiri mno.
Na wanathiolojia wanasema Ayubu na Ibrahimu waliishi wakati sawa. Kwa hivyo inaonyesha Ayubu alikuwa tajiri hata kuliko Ibrahimu. Lakini siri ya utajiri ya Ayubu ilikuwa nini? Kumwogopa Mungu. We unataka utajiri, unajikita katika mambo ya wash wash ndio kuwe tajiri, alafu baadaye unajuta. Unajifanya mimi niko sawa, naweza kufanya wash wash, hakuna mtu atajua, alafu pale unajiingiza kwa shida. Ogopa Mungu uone mazuri. Ogopa Mungu, mkono wa Bwana iwe juu yako. Ogopa Mungu uone Bwana akikuinua. Ogopa Mungu. Afadhali usiogope wazazi wako, lakini uogope Mungu. Afadhali usiogope rika zako, lakini uogope Mungu. Shinda ukiogopa Mungu. Kuwa mtu ambaye anaogopa Mungu. Kuwa mtu ambaye anapea Mungu sifa. Ogopa Mungu. Unapata mtu anaenda pale kwa chombo, pengine pale kwa gari. Kuna mtumishi wa Mungu anaongea pale. Kuna mtu anataka kuonyesha ubabe wake. Anapaza sauti, anabishana na ule mtu anahubiri pale. Anajaribu kumkejeli, anamjaribu kumvunja moyo, maana haogopi Mungu. Ukiangalia umwendo inaenda haiwezi kuzidi dakika 40 na utakuwa pale ametoweka. Si unyamaze tu, badala kucheka huo mtu baada ya kupaza sauti kwa hadithi ambayo hazina maana. Siri ya Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri sana. Wacha nikuambie vitu ambao naongelea leo, kumwogopa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 35, 36, 11. Ayubu 36:11. Biblia inasema if they obey God and serve him. Ukiogopa Mungu na kumtumikia. Vijana wanaogopa kumtumikia Bwana. Vijana wanaogopa kufanya kazi ya Bwana. Hata wengine wanaogopa kujulikana na mambo ya Mungu. Na wanataka utajiri. Wanataka watoke juu, chini ya mawe. Wanataka watoke kwa bezi ya mogoka. Wanataka wakuwe watu wa maana na wataki kumwogopa Mungu. Ayubu anatupa siri. Na hii mimi napenda kufuata mfano kwa inaitwa real life experience. Nimekataa kufuatilia yule ambaye anaongea tu. Nataka kufuata mifano ya watu ambao walinawiri. Ayubu anasema if they obey God and serve him, wakiabudu Bwana, wakimwogopa Mungu na kumtumikia. Ukiogopa Mungu na kumtumikia, nini itakufikia? They live out their lives in peace. Wataishi maisha yao kwa amani. Kama ni kitu watu wanatamani ni amani. Kuna mataifa wako na kila kitu lakini hawana amani. Kuna mataifa ambayo